Tuko hapa kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mwezi huu lazima sisi kama wanamichezo tukusanyike pamoja na tufanye yaliyo mema. Nini tulifanya? Kwanza ni kufuturisha, lakini pili kusoma dua. Dua kwa wale waliotutangulia wote kwa ujumla, lakini specific kina Mzee Subira Mambo, almarhumu Imani Madega, kina Mzee Kisoki ambao walikuwa wenye viti waliotutangulia, walifanya kazi nzuri ya kutukuka. Lazima tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kingine lazima kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, sia njema na afya njema, kwa sababu ndio anatuongoza na bila yeye hakuna mpira. Maanake mpira unahitaji amani, kama hamna amani mpira haupo. Lakini kingine, Wallace Karia, rais wetu wa Tanzania Football Federation. Na ukiingia kwenye ofisi ukiangalia utaona ndio hizo picha ziko hapa, hazija kimakosa, zimekuja kwa sababu ni utaratibu. Lazima tumuombee sia njema na afya njema, atufikishe pale tunapotarajia kutufikisha. Nimefurahi kwa 100% kwa sababu dua imesomwa na naamini hatupokei sisi, anapokea Mungu, na bila shaka kutokana na kazi zao Mwenyezi Mungu amepokea. Kwa hiyo kwetu sisi kama COREFA tumefurahi sana. Tumefurahi. Na kingine, COREFA ni mwanachama wa TFF, na kwa mujibu wa katiba wanasema kila anachofanya yeye wewe unatakiwa ufanye. Ukiona tunafuturisha, hata yeye TFF alishafuturisha kule Tanga. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu FA zote za mikoa kufanya. Ukiona wana tuzo za TFF, na sisi lazima tuwe na tuzo. Ukiona wana Premier League, sisi tuna ligi daraja la tatu. Yaani lazima tunakuwa navyo, lakini katika malengo tofauti. Kwa hiyo sisi tumefanya kama wajibu wetu kama chama cha mpira, lakini pia kutambua kazi nzuri ya Karia pamoja na kamati yake ya utendaji. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo sisi tunamuombea na tutamuombea zaidi na zaidi